Nasiruddini, huyu shekhe kama huyu Ad-Dimishqiyu anasema idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu watabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fil yawmi al-ithnain daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama dhannu bi abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Maneno yake marefu, lakini anakuambia fama dhannu, unamdhania nini bi abdi alladhi, kwa mja ambaye kwamba tula umrihi, umri wake mzima yeye, bi ahmada masrura, ameishi katika kumfurahikia mtume na kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamata muwahida, na alipotoka katika maisha ya dunia anamkubali Allah ni mmoja, kalimatu tauhidi anakubali, na anakubali kwamba Mtume Muhammad kweli ni Rasulullah. Wamdhania vipi? Furaha ya Abu Lahab kwa mtume ilikuwa siku moja, ndugu zangu, na siku hiyo ikawa Mola hajasahau. Kila Jumatatu Abu Lahab anapata takhfifu aladhab ndani ya kaburi yake. Sasa shekhe anakuambia wamdhania vipi mtu ambaye kwamba umri wake mzima aliishi katika kumfurahia mtumi, kumsalia mtumi, ambayo kwamba ni amri, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Umri wake mzima aliishi katika kumfurahia mtumi na kumsherekea mtumi, wamdhania nini? Angalieni Abu Lahab anakufa katika maisha ya dunia, hamkubali Allah. Anakufa Abu Lahab katika maisha ya dunia na hamkubali mtumi ni Rasulullah, lakini siku moja alimfurahia mtumi akamfanyia ihsani. Thuwaibatul Aslamia kijakazi wake akaenda akamnyonyesha mtumi sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya siku moja, Allah hakumsahau. Je, anoishi katika umri wake mzima akimsherekea mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimalize.